Naam, mtazamaji, ni baada ya mchezo wa kirafiki ambapo ni hapa katika uwanja wa shule ya sekondari Kimaseki kati ya vyuo viwili, chuo cha East Africa kilicho maeneo ya Philips dhidi ya chuo cha Habari Maalum kutoka pale maeneo ya Ngaramtoni. Niko na makapteni wa timu zote mbili. Mchezo umemalizika kwa sare ya goli 2-2. Niko na kapteni wa East Africa hapa. Bwana, habari za wakati?
Fresh, mambo vipi?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kwema.
Pole na mchezo bwana.
Tunashukuru. Alhamdulillah tumemaliza mchezo salama japokuwa ulikuwa mgumu. Tunamshukuru Mungu tumecheza vizuri, au tumecheza kinamba hivyo. Watu wamecheza jitihada kwa kweli, tunamshukuru Mungu tumetoka bila bila. Tumetumia mipango ya mwalimu ambayo ametuelekeza.
Ndio.
Lakini hivyo Mungu amepanga tumedraw.
Sawa, ugumu ulikuwa wapi kwa siku ya leo?
Ugumu ulikuwa sehemu ya katikati pamoja na umaliziaji. Kama unavyojiona ndugu mwandishi, tumepata nafasi nyingi lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi nasema umakini tu mdogo mdogo ndio ulikosekana, lakini next time inshallah game ijayo tutajipanga na tunatumai tuondoka na ushindi mnono.
Bana, shukrani sana.
Tunashukuru sana.
Niko pia na captain wa chuo cha Habari Maalum. Bana, karibu sana kwa majina yako.
Naitwa Solomon Akindele.
Ndio.
Mimi ni mchezaji ila pia captain wa chuo cha Habari Maalum.
Pole sana kwa mchezo lakini pia hongera kwa kutoa sare.
Asante sana.
Ugumu ulikuwa wapi kwa siku ya leo mpaka mkashindwa kushinda kwa mchezo wa leo?
Ugumu ulikuja pale kwenye kutengeneza nafasi.
Ndio.
Nafasi haikutengenezwa kutosha ila pia washambuliaji pia hawakufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo ni changamoto iliyotokea. Kwa hiyo ila tunaahidi, mimi kama captain nawaahidi kwamba mechi ijayo tutakuja vizuri zaidi.
Mechi ya kwanza wakati chuo hiki cha East Africa imekuja kule kwenye chuo chenu, ilikuwaje?
Nafikiri tulishinda 3-1 kama sijakosea. Tulishinda 3-1 tulikujaga nafikiri kama sio miaka 2 iliyopita, mwaka mmoja.
Sio ile ya goli 4-3?
Hapana, hapana.
Neno moja kwa mashabiki wako.
Mashabiki, asanteni sana kwa kuja kutuunga mkono. Tunawapenda na tunaendelea na tutawaahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi mechi zijazo.
Hawa ni makapteni wa timu zote mbili, msikilizaji, lakini pia mtazamaji. Naitwa Elibariki Joshua, naendelea kunifuatilia.